Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Jeshi la polisi mkoani Manyara linamshikilia mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Neema Vincent, mkazi wa mkoani humo, baada ya kufanya kitendo cha kikatili kwa mtoto wake wa kumzaa kwa kumchoma kwa moto, huku chanzo cha tukio hilo kikidaiwa kwamba mtoto huyo aliomba fedha kwa wapita njia.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 2021 majira ya saa 3 asubuhi katika mtaa wa Mlala Juu, Babati mjini, mtoto aitwaye Neema Vincent miaka 3 na miezi 11 alichoma moto maeneo mbalimbali, mdomoni, shingoni, usoni na kitu chenye ncha kali na mamake mzazi aitwaye Janeth Vincent ambaye alichukizwa na kitendo cha mtoto kuomba hela kutoka kwa mpita njia. Kwa hiyo baada ya kuona kitendo hicho akikumfurahisha mamake kuona mtoto anaomba hela kwa watu waliokuwa wanapita njia karibu na kwao. Kwa mama huyo kwa kutumia kitu chenye ncha kali na kwa kutumia moto alimjeruhi mtoto huyo sehemu na maeneo ambayo nimeyatamka. Wasamaria mema waliweza kuripoti kitendo kituo cha polisi na polisi wakaenda akamkamata mama huyo, lakini sambamba na hilo mtoto aliweza kufikishwa katika hospitali ya Mlala na kulazwa. Kwa mama mzazi wa mtoto anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi, lakini vile vile kwa ajili ya hatua mbalimbali za kisheria kuweza kufikiwa. Swala kubwa hapa ni kitendo cha mama kuchukizwa na tabia mtoto wake kuweza kuomba hela kutoka kwa Wasamaria wengi. Lakini tu wangu ambao nitoe ni kwamba wakati fulani tusikimbilie kuadhibu, tukimbilie sana kuelimisha na kuwajengea watoto tabia njema ambayo unaipenda mzazi iwepo. Sasa huyu mama alichukizwa na hicho kitendo, lakini maswali ni kwamba je, alimjengea mtoto tabia hizo za kwamba siombe kwa watu wapita njia na athari zake ni zipi? Kwa ni kwamba ambacho mimi wito wangu ni kwamba tuwajengee watoto tabia njema, na kitu gani hatupendi tuwaelimishe mapema. Kumwadhibu kwa njia hiyo ni ukatili ambao umevuka kiwango cha reli. Kwa ni vizuri kila mmoja wetu akajua jinsi gani ya kumlea mtoto wake kwamba hili ni baya, hili ni zuri. Miaka 3 ni umri mdogo sana. Mtoto pale anajifunza. Ukimkataza kwa njia nzuri ataacha. Ukimwadhibu unaweza kumjengea usugu. Lakini mtoto ameumia sana, kwa hiyo anaweza kupata ulemavu wa kutosha. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kila mmoja wetu awajibike katika njia sahihi ili kuondokana na vitendo hivi.